Habari za wakati huu, ni siku nyingine tena tunakutana hapa ndani ya kipindi cha MEDICOUNTER kuweza kuzungumzia mambo mbalimbali yanayohusiana na afya zetu. Jina langu Dafrosa Prosper, karibu sana. Leo hii tutakuwa tukizungumzia swala zima la uoni hafifu. Naye hapa daktari bingwa wa magonjwa ya macho kutoka hospitali ya kimataifa ya macho ambayo yuko barabara ya Bagamoyo karibu sana chuo cha Victoria jijini Dar es Salaam. Kufahamisha yale yote yanayohusiana na uoni hafifu, umegawanyika katika sehemu ngapi, chanzo chake, dalili yake, lakini pia bila kusahau matibabu yake. Fuatana naye basi uweze kufahamu mengi juu ya mada yetu hii ya siku ya leo ya uoni hafifu.
Tunaposema uoni hafifu kwa mtu wa kawaida atakuwa na maana kwamba ni mtu asiyeona mbali, lakini kwa hakika uoni hafifu una aina zake. Kwanza, mtu asiyeona vitu vya mbali ni uoni hafifu wa aina yake, kwa maana jicho lake halipeleki miali ya mwanga kwenye sehemu ya jicho ambayo inapokea picha na kuipeleka kwenye ubongo ili mtu aweze kutambua kile kitu, kutokana na sababu kwamba lile jicho lake linakuwa na urefu zaidi ya pale ambapo ile miali ya nuru inaangukia. Aina ya pili ni wale watu wenye uono hafifu wa kutoona vitu vya karibu. Hao mara nyingi ni wale watu ambao hiyo miali ya nuru inapoanguka ndani ya jicho inaenda umbali nje ama nyuma ya ile sehemu ya jicho inayopokea nuru na kuitafsiri kile kitu ambayo kitaalam tunaita retina. Na aina ya tatu ni mchanganyiko, kwamba jicho hilo kile kitu kimoja mtu anachokiona hakianguki sehemu ile moja ya retina ambayo ndio hiyo inatafsiri hiyo miali na kuifanya kitu taswira yake ionekane. Badala yake kile kitu kinaonekana kwenye sehemu ama nukta tofauti kwenye hii mielekeo ya uoni, kwa maana kwa uonaji wa wima na uonaji wa sambamba na mwelekeo wa jicho ama upeo wa jicho. Karibu asilimia 60 ya watu wana uono hafifu, kwa maana ya kwamba kati ya hao wanaobakia asilimia 40, asilimia 20 ni wale watu wasioona mbali, kwa hiyo wanahitaji kusaidiwa ili waweze kuona mbali, na asilimia 20 nyingine ni wale ambao wana ama mchanganyiko wa uwezo wa kuona ama uwezo wa kuona mbali zaidi kuliko hapa karibu. Kwenye hili kundi la uono hafifu wa watu wasioona karibu ni wale watu wa umri kishafikia hasa miaka 45 na kuendelea, kwa sababu misuli ya ndani ya jicho inaacha ama inapungua nguvu ile ya kuweza kujikunja ili kuvuta kile kitu cha mbali kije karibu. Kwa hiyo jicho linataka lipumzike tu. Kwa hiyo katika hali ya kawaida ule uono hafifu wa kutoona mbali ni kwamba mtu misuli yake inafanya kazi kwa nguvu zaidi, kwa hiyo vitu vinaonekana hapa jirani tu, lakini kwa mbali havionekani. Kwa wale wenye uono hafifu wa kuona hivi vitu karibu, ni kwamba misuli yake ya ndani ya jicho haivuti hivyo vitu kuja hapa karibu, kwa hiyo anataka aangalie mbali tu bila tatizo. Kuna sababu mbalimbali. Moja, ule uono hafifu wa vitu vilivyoko mbali kama nilivyosema ni hilo jicho lako kuwa na ule mzingo mrefu zaidi kwa kwenda nyuma kuliko ile miali ambayo inatoka kwenye vitu vya mbali kuingia kwenye jicho. Kwa hiyo vinatumbukia katikati ya jicho badala ya kufika kwenye ile sehemu ya retina. Hii inaweza kuwa ya kurithi ama mabadiliko tu yasiyoeleweka.
Uono wa kutoona karibu, kwa maana kushindwa kusoma na kufanya kufuma kwa mfano, inatokana na jicho kuwa dogo zaidi kuliko pale miali inapoangukia kutoka kwenye kile kitu, kwa hiyo inaangukia nyuma ya jicho. Na hiyo sehemu ya tatu kwenye uono huo huo, ile ambapo kitu kimoja hakionekani kwenye nukta moja kinaonekana kwenye sehemu mbili, ni kwamba huu ubapa wa kioo cha jicho hiki ambacho ndio kinafanya kazi ya kulenga ile miali ya mwanga kwenye hiyo retina ambayo ndio sehemu ambayo inapokea mwanga na kupeleka kwenye ubongo na kitu kutafsiriwa, inakuwa haiko sawa. Kwa mtu asiyeona mbali, ni wazi vitu vya umbali unaozidi mita 6 kwa kitu ambacho mtu wa kawaida akikaa mita 60 anakiona, basi tayari ni kasoro hiyo. Lakini pia utaona kwa mtu ambaye hawezi kuona vitu vya karibu, kama ni mtu mzima hawezi kusoma vitu vya karibu hapa, ama hata hawezi kufuma ama hawezi kutunga sindano, lakini vitu vya mbali anaviona kama kawaida. Na yule mtu ambaye ana tatizo la tatu tunayoita astigmatism, ya ambayo kuna mchanganyiko wa hiyo kwamba kitu kimoja hakionekani kwa ufasaha sehemu moja, basi yeye vitu ataona tu ni ukungu ukungu tu hivi. Wagonjwa ni kama tulivyosema katika hii jamii yetu kimataifa, nimesema karibu 60% ni watu wanaona vizuri, lakini hii 40 hadi 45 nyingine wana matatizo. Sasa wote hao wengi wanakuwa hata hawajitambui, lakini kufuatana na mazingira ya kazi, wakija kwetu sisi, kitu ambacho tunashauri mtu yote ambaye anaona ana uono hafifu, uwe wa kutoona karibu ama wa kutoona mbali, afike kwenye vituo vyetu ambavyo kwa ujumla viko karibu nchi nzima, kuanzia vituo vya afya, hospitali za wilaya, hospitali za mkoa, hospitali za rufaa na hospitali za binafsi. Sasa akishafika hapa, kuna vifaa ambavyo unafika pale, unawekwa mbele yake, unaambiwa soma haya maandishi. Kwa wale wasioona mbali wanaweza wakaona mstari mmoja au miwili au mitatu kwenye ule mfululizo wa ule ubao ulio na maandiko ambayo unaanza na yale yaliyoko juu ni makubwa, yaliyoko chini ni madogo. Sasa kutegemea na hicho kiasi cha upungufu wa uono wako, basi tunaambia wewe unahitaji masahihisho kwa ajili ya kusaidiwa kuona mbali. Na kwa wale ambao hawaoni karibu, ukimweka pale kwenye ule ubao atafuta wote, kwa maana atasoma kila kitu lakini ukimpa kitu cha karibu hapa inakuwa kiwi. Sasa hao ndio ambao kutegemea sasa na hiyo kasoro yake, kuna hizo mashine ambazo mtu anaenda anapimwa, na kwa kadri ya kasoro yake, kama ni wale watu ambao hawaoni mbali, tunawapa kwa kawaida kitu kilichozoeleka ni miwani ya kuongeza umbali wa kuona, na kama ni wale watu wanaoona mbali zaidi ni ile miwani ya kufanya waone hapa karibu ili waweze kuona vitu vya kawaida. Kama ni wale watu wenye hilo tatizo la tatu tunaloita astigmatism, basi unawapa ile miwani ya mviringo iliyochanganyika na miwani ya silinda, kinakuwa zimetengenezwa pamoja, ni kioo kimeyeyushwa, kiko na mchanganyiko wa hizo namba.
Katika kutibu tatizo la uoni hafifu kuna matibabu yajulikanayo kama laser treatment, matibabu ambayo yanafanyika bila kupasua jicho la mgonjwa, na baada ya siku 2 mgonjwa anakuwa anaendelea na kazi zake kama kawaida bila kupasua sehemu yoyote ya jicho lake. Sasa ni matibabu haya yanafanyikaje? Tunaye hapa daktari bado atufahamishe kuhusiana na yote yanayohusiana na matibabu haya ya laser treatment.
Kwa hiyo wale watu wasioona mbali, kwa sasa kuna njia mpya ambayo badala ya kuvaa hivyo vioo ambavyo vingine vina Mtu asipendeze sura, ama vinakuwa vizito, pua inauma na masikio yanauma. Kuna njia za kisasa kabisa ambazo zinahusisha upasuaji. Upasuaji huo wa kisasa kabisa ni ule ambao unatumia mashine inaitwa laser. Sasa kwenye macho tunaita laser assisted in situ keratomileusis ama LASIK kwa kifupi, ambayo inatumia mashine inaitwa excimer laser. Excimer laser ni mashine ambayo inatoa miali yenye mionzi mifupi sana, yale mawimbi yake ambayo kwa macho ya kawaida huwezi kuyaona, inaitwa ultraviolet B light. Ultraviolet ni rangi ambayo ni mchanganyiko wa rangi ya bluu na rangi ya zambarau. Kwa sababu mawimbi yake ni mafupi kuliko kitu chochote, haionekani. Zile rangi za kawaida unaweza ukaziona kwenye upinde kama wa mvua vile, zile zina mawimbi marefu, lakini hii ni ile ambayo haionekani kwa macho. Kwa hiyo ndio hii inatengenezwa kwa nguvu maalum ambayo inalenga moja kwa moja kupeleka mionzi kwenye ile sehemu ya jicho iliyoko nyuma ya jicho kwa ajili ya kuonea retina. Na hii aina ya mashine ama upasuaji wa aina hii hauna tatizo kama haya matatizo mengine. Kwa mfano, mtu akishakuwa amepimwa, namba yake imepatikana, hiki kioo cha mbele ya jicho hiki kinapimwa unene wake, na baada ya hapo akiletwa kwenye mashine, mionzi inaelekezwa pale, kinatengenezwa kitu kama kifuniko kinachokuwa kimekaa kama bawaba. Baada ya hapo ile mionzi inalengwa pale kwenye ile sehemu ya kioo hiki cha jicho ambayo imebakia, inapukutishwa kwa haraka sana kiasi cha kwamba hata huwezi kuona. Ndani ya dakika 15 kwa kawaida kwa macho yote mawili inakuwa imekamilika. Afu narudishia kile kifuniko bila kushona uzi wowote, na mtu anatoka kurudi nyumbani siku hiyo hiyo mkipenda ama kesho yake, na uwezo wa kuona unarudia hali ya kawaida kuanzia hapo anapokuwa ametoka pale na kuendelea. Inaweza kuchukua wiki, na mara nyingi hawa watu uono wao unarudi sawasawa na mtu mwingine yote ambaye hajawahi kupata tatizo la jicho. Masuala ya kutoona vizuri usipotibiwa mapema, kwenye ile kundi la wale wasioona mbali kuna aina mbili. Kuna wale ambao tunasema ni uono hafifu wa kawaida, tunaita simple myopia, na kuna ule uono hafifu ambao una madhara, tunaita pathological myopia. Huu unaanzia na kipimo tunachoita -3 kwenda juu. Inapozidi kuwa kubwa zaidi hiyo kasoro, jicho linaendelea kuharibika jinsi muda umri wako unavyoongezeka. Kwa watu wenye pathological myopia mara nyingi inakuwa ni kwenye familia, ni kasoro za kifamilia, unarithisha mtoto wako mpaka na wajukuu zako mara nyingine, kutegemea na ile vinasaba ulivyomgawia huyo mtu. Kwa hiyo hao, jinsi umri unavyoendelea, jicho linazidi kupoteza uwezo wa kuona, kwa sababu hasa kasoro zinakuwa kwenye zile tabaka za hiyo sehemu ya jicho ya kuona, ile retina. Kwa hiyo zinapuputika jinsi umri unavyoongezeka. Lakini kwa wale wanaokuwa na kasoro ya chini ya -3 hiyo, jinsi umri unavyoongezeka mtu anapona. Mfano ni kama mimi nimeanza kuvaa miwani na umri kama wa miaka 12 hivi, ilikuwa hiyo -2.5. Lakini jinsi ambavyo umri umeendelea kuwepo, naendelea kupona. Hivi sasa tatizo langu kubwa lililopo limekwenda upande ule mwingine wa kuona mbali na sio hapa karibu. Na hiyo ni umri kama nilivyosema, baada ya miaka 45 misuli yako ya ndani ya jicho Inakuwa ya kizee na jicho linaitwa jicho la kizee kwa sababu misuli inataka ipumzike tu, haitaki kufanya kazi ya hapa karibu, imepungua nguvu. Ukamilifu wa jicho, ukuaji unaisha ndani ya miaka 3, lakini maumbile ya mwili wa mtu yanaendelea kukua mpaka anapofikia umri wa miaka 19. Ikishafikia miaka 19 sasa mwili na macho yanatakiwa uwiano wake uwe sawa. Kwa hiyo unakuwa unaona vizuri na misuli yako ndani ya jicho inakuwa inafanya kazi kwa nguvu kawaida. Kitu cha mbali jicho linajirekebisha, unakiona vizuri. Kitu cha karibu jicho linajirekebisha, unaona vizuri. Inapofika miaka 40, uwezo wa kuona hapa karibu, kwa sababu misuli ya ndani ya jicho inakuwa imepungua nguvu, jicho linataka liangalie vitu vya mbali tu, kwa hiyo linakuwa limepumzika. Ndio hapo tatizo la uono wa karibu, kwa maana uono hafifu wa karibu unapungua, unataka uwe unaona vitu vya mbali. Kwa hiyo moja ni kitu cha mabadiliko ya mwenendo wa ufanyaji kazi wa macho. Kiujumla ni kama sio ugonjwa, lakini ni mabadiliko ya hayo maumbile ya misuli kwamba yanakuwa yamepungua ile uwezo wa kujikunja na kujipumzisha. Baada ya hapo ikishapita miaka 45 na kuendelea mpaka siku Mwenyezi Mungu anakuchukua, jicho linataka tu liangalie mbali, hapa jirani lazima uwe unabadilisha hivyo namba ya kioo ya miwani ya kutumia. Na ndio sababu kwenye aina hii ya operation ya LASIK ni vizuri zaidi kuwafanyia wale watu wenye miaka kati ya 20 na 45 ambao misuli yao iko inafanya kazi kama kawaida, sababu ukishafanya hivyo hapo hautahitaji kubadilisha miwani kama hii ya vioo ambayo pengine kila baada ya miaka 2 lazima ubadilishe. Kwa jadi ama kawaida iliyopo maeneo mengi siku za nyuma zote ni miwani kama hii nilovaa ama hicho kimwani cha kutumbukiza mbele ya kioo cha jicho hicho. Ile inaitwa contact lens. Contact lens ni mtindo uliokuwepo ambao ulikuwa ndio wa kisasa kabla huu mtindo wa sasa hivi haujaja, ambao mtu alikuwa anaona ile asionekane amevaa miwani mikubwa, basi anabandika ile contact lens. Kubandika lens kama urembo si shauri, kwa sababu ya madhara yanayoweza kutokea. Inaweza kuleta mkwaruzo kwenye kioo cha jicho, hivyo ukapata kidonda. Inaweza ikakuletea mzio wa jicho, mzio allergy. Macho yakawa mekundu, yakawa yanavimba, yanatoa machozi. Lakini pia inaweza ikasababisha kidonda cha kioo cha jicho ambacho kinaleta upofu, na upofu huo kwa mazingira yetu ya kawaida haurekebishwi kwa sababu unakuwa umeleta kovu moja kwa moja juu ya kioo cha jicho. Kwa usahihi kabisa, kwa vijana walio na umri kati ya miaka 20 hadi 40, 45 ambao wanaona miwani kuvaa itakuwa haileti ulimbwende ama urembo, basi wachague hii njia ya LASIK ambayo nimesema kwa kirefu ni Laser Assisted In Situ Keratomileusis, ambayo hiyo haifanyi mtu yoyote atambue kama una kasoro ya aina yoyote, na inakupa uwezo wa kuona sawasawa na mtu mwingine ambaye wala hajawahi kuona shida katika maisha yake.
Kufikia hapo kipindi cha MEDICOUNTER hakina la ziada, ni kuacha na dondoo ya siku ya leo mpaka wiki ijayo. Jina langu Dafrosa Prosper, ndio kuangalia vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Azam 2, Azam TV, burudani kwa wote.
Kunywa juisi ya carrot na utapata faida zifuatazo. Carrot ina carotene ambayo hukupa wingi wa vitamin A, B na E.
Kwa sababu ya wingi wa madini, juisi ya carrot inasaidia kufanya afya ya macho katika kuona kuwa vizuri, uimara wa mifupa, meno na kucha. Pia ngozi nyororo yenye afya, bila kusahau nywele. Juisi ya karoti inasaidia kupunguza uwezekano wa kupata kansa ya ngozi na matiti. Ukosefu wa vitamin A husababisha ngozi kukauka, kucha na nywele kuwa dhaifu sana, lakini juisi ya karoti ina wingi wa vitamini hivyo, na juisi hii ndiyo mpango mzima. Kwa sababu ya wingi huo wa vitamini A, husaidia ini kufanya kazi yake ipasavyo, na inasemekana kuwa ili ipatikane vitamini A ya kutosha, kunywa juisi hii kila siku na sio ukijisikia. Haina cholesterol. Madini kibao yanapatikana kwenye carrot: calcium, potassium, copper, iron, magnesium, manganese na phosphorus. Kwa mama anayenyonyesha, karoti inamsaidia kupata maziwa yenye afya kwa mtoto. Hizi ni baadhi na zipo kibao, sema tu muda hauturuhusu. Kunywa juisi ya carrot kwa afya yako.